Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Nakuaje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV pia na Alvarado Online TV. Mimi ni official memories underscore 255 ila niko na Mr. Bal. Tupo maeneo ya H2 ambao tumeweza kufika maeneo ya tukio ambao kuna happy birthday ya Darlin Queen, na hawa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki tukio hilo. Tunataka kupiga nao story moja mbili tatu tujue kitu gani ambacho kinaendelea mahali hapa. Oya, vipi?
Poa.
Harakati kama kawa, upo kwenye party.
Zipo kama kawaida. Ndiyo.
Jitambulishe kwa sio kufahamu.
Ah, nini?
Jitambulishe kwa sikufahamu.
Kwa majina naitwa Mtupisi, mama ya Bosco.
Au sio bana?
Ndiyo.
Tukienda upande wa pili kuna sister fulani ambaye amevalia mzula fulani hivi wa kishua. Oya, inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati zinasemaje?
Poa.
By the way, umepoa.
Nipo.
Kama unavyozungumza umepoa, umetula.
Nipo sana, nishashiba. Afu naangalia tu na wazungu.
Kidogo hii sherehe ya siku ya leo tumeona kwanza ni ya kitofauti sana na sherehe. Nini imekuwa hivi ambavyo ipo?
Yaani kwa kifupi tuongelee hii ni birthday ya Darlin Queen. Yaani leo ni siku yake ya kueneza miaka 22.
We kila ukija kwenye sherehe ni vitu gani ambavyo unavizingatia?
Yaani nazingatia kwa zawadi ziwepo. Yaani vinywaji viwepo. Kawaida ya waliko. Kama hivyo. Usiponiandalia na mimi zawadi sitoi. Kawaida yangu.
Sherehe kama hizi umeshawahi kushiriki sherehe ngapi?
Yaani sherehe nyingi sana hapa camp. Si unajua watu maarufu. Mimi Madam Lydia nishawahi kuandikisha jina kama vitu kama hivyo.
Sherehe ya leo ya siku ya leo kidogo ni utofauti gani ambao umeweza kuona na sherehe zingine ambazo umeshawahi kushiriki?
Yaani utofauti wa sherehe leo. Yaani kuanzia nilivyoanza kuja kwenye sherehe zingine. Leo niliona kama wamealika kama watu wadogo wadogo sana. Mtu mkubwa kama yeye. Sitaki kumponda maana ni rafiki yangu mimi. Ndo kama hivyo.
Labda tukija kwa upande mama ya Bosco. Sherehe hii hapa ni sherehe ambayo imekuja ghafla. Kwako wewe alikutaarifu mapema ama alikutaarifu kama watu wengine walivyotaarifiwa mida ya saa 8?
Amna, amekuja tu kunishtukiza tu.
Pengine ni nani ambaye yupo nyuma ya sherehe hii ama ni mtu gani ambaye amesababisha sherehe hii hapa ifanyike tofauti na rafiki yako Queen Darlin? Labda kuna mpenzi wake ambaye amehusika kuchangia mpaka sherehe hii ikafanyika.
Ndiyo, kufanya sherehe si mpaka uwe na support kakaangu. Yeye amepata support, kuna mchumba wake hapo ambaye amemsupport, akamzawadi. Yaani kama zawadi tu akamwambia Mai, mimi nataka uweke sherehe kwa sababu siku ya kuzaliwa.
Labda huyo mchumba ambao unazungumzia ni mchumba hapa kwetu nyumbani ama ni mchumba wa nje hapa kwetu nyumbani?
Ndiyo, ni mchumba wa mji. Hapa kempu kuna mwanaume gani ambaye anaweza kukuwekea sherehe kabisa na kukuzingatia kama jinsi alivyomzingatia yeye hapo?
Labda ni kitu gani ambacho wewe hupendi au hupendi kabisa kutoka kwa wanaume wa hapa kwetu nyumbani? Kama ulivyozungumza hapa kwetu nyumbani hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kaweka sherehe kama hii ambayo mtu wa nje ameiweka siku ya leo.
Ai, yani ni vingi tu ila siwezi nikaongelea vijana wetu wa kempu kwa maana naweza nikakuwa kama nawaponda mbali, ni mengi tu ambapo moyoni.
Labda ni kiasi gani wewe ukiongwa na mwanaume yeyote hapa kwetu nyumbani uweze ukapokea wewe kama wewe?
Mimi nikose kupokea zawadi ambayo inakuja kwa mchumba wangu
Nasemea kwenye masuala mazima ya kuonga.
ya kuonga. Mimi nikiongwa mimi napenda na nachukua.
Labda tuje kwa mpenzi wa timu ya Brazil kule ambaye amevalia nguo ya njano kule. Asista, labda ni kiasi gani mwanaume yoyote hapa kwetu nyumbani akikupatia wao uweze ukapokea, yani kwa maana ya kukuonga?
Yaani kitu tuseme mwanaume wa kempu akitaka kunizawadia mimi. Sio kama Darlin alinifanyia kitu cha maana na wakati ameandikisha jina. Umeelewa eh? Kempu nzima inafahamu. Mpaka pembezoni huko wameelewa Darlin amefanyia kitu fulani. Na mimi mwanaume wa kempu yote ule asiponifanyia kitu kama hicho, yani siwezi nikamthamini wala siwezi nikapokea zawadi yake.
Labda amhofii rafiki yenu baada ya kufanyiwa hiki kitendo ambacho amefanyiwa siku ya leo, kutatokea majambo sijui huyo mtu ambaye yupo huko nchi za nje kumuomba vitu kama vile vya mbesa mtumie.
Gogo penda na masisimizi yake na wai.
Kundi yenu tumeshuhudia ni kundi kubwa sana, lakini ambao tumeweza kuwashuhudia hapa ni wadogo. Kwa nini?
Kwa maana yeye mwenyewe kwanza hakukuwa anazingatia sherehe yake, hakukuwa na msimamo kwenye sherehe yake. Kwa maana kama mimi hivi nimekuja kupewa taarifa mida ya saa 7 na aliyekuja kunichukua nyumbani ni Sister Mira. Ndio kaniambia, kwa maana alikuwa anipigia simu, simu yangu ilikuwa ipo online.
Akawa ananiambia eti anakutafuta Darling ili twende wapi kwenye sherehe. Mimi nikasema mbona ghafla? Kumbe sio mimi. Tukuja hapa tulikuta tupo wengi ambao walishtukizwa kwa hii sherehe. Sherehe imeanza na saa 6 hadi sasa hivi wewe mwenyewe unaona hii sherehe hii inavyopamba moto. Mpaka tumeshindwa kuelewa. Yeye mwenyewe alikuwa na msimamo na sherehe yake.
Labda kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki ama wale wanaume ambao wanahitaji wanawake wazuri kama nyinyi?
Wazidi tu kutugharamia kama hivi. Unaona nimependeza. Ili ni gauni ambayo nimepewa na mchumba wangu. Nilimwambia mimi naenda wapi kwenye sherehe ya Darling. Nikamwambia sina nguo ya kuvaa, akaniambia uende kwenye duka ukajipime nguo yoyote, mimi nakuja.
Tuje kwa upande wa Brazil kule. Ukipewa 100,000 ulambe pipi, unaweza kulamba?
Siwezi.
Kwa nini sasa?
Maana sio kawaida yangu. Mimi ni mwanamke ambaye najiamini, siwezi kulamba pipi.
Kawaida yako.
Ya nini nizingue mpaka nilambe pipi? Kwa 100,000 napokea zaidi ya 100,000.
Neno kwanza la kumalizia, kwanza tutamani kujua mtu ambaye anayewahitaji anatakiwa azingatie vitu gani?
Ni vitu vingi sana bro. Ukihitaji kitu kizuri lazima ukigharamie. Yes.
Wewe ni kama kiasi gani ambao ukiongwa na mwanaume hauwezi kupokea?
Siwezi nikaongea kiasi changu, maana mwanaume mwenyewe ambaye ananipenda lazima niangalie kwa muonekano wangu tu. Anaweza akasema mwanamke anahitaji kitu fulani, mwanamke anahitaji matunzo, kila kitu na vinginevyo.
Mna lipi la kuambia mashabiki wa watazamaji wa Marechal TV pia na Varado Online TV?
Wazidi comment na kulike na kushare video ya Darlin Queen.
Nawe neno moja kwa Darlin Queen pia na wapenzi watazamaji wa Marechal pia na Varado Online TV.
Nampenda na napenda vitu vyote jamani. Mzidi kuwa support vijana wetu na TV gani jamani? Mbona kama oh, Marechal TV jamani, mzidi kuisupport na kuipambania jamani.
Marechal na
Tunawapenda nyote.
Guys, hawa ni watu ambao walikuwepo kwenye matukio ya kwenye tukio la Darlin Queen, ilikuwa ni birthday yake. Tumeweza kupata maneno madogo kuhusiana na wenyewe, tukutane panapo majaliwa.
Haya, asante sana.